Ndo nimerudi sasa hivi, hiyo video ndo naiona sasa hivi, nilikuwa sijaiona, nilikuwa nataka kulala, usingizi umeniruka, usingizi umenikata, sielewi. Watoto tafadhalini, watoto pumu mkapumulie chooni, watoto punguzeni tui mtie mchele. Kitu gani jamani, mtoto mdogo kumekuwa vile kama kunalia jamani? Kama kunalia jamani. Hali hiyo mtaacha kulalamika kweli? Mashangazi wanawachukulia wanaume zenu kila siku, mnakaza kulalamika wanaume zenu wamelogwa kwa hali hiyo kweli? Wenzenu mna wenzetu nyewe mnafanya fanya vipi? Mnafanya vitu gani mpaka kuna kwa hivyo jamani? Umepageuza jiko umomo, unapikia umo umo umo, masufuria umo umo, hoho makaroti umo umo, mandoo umo umo, madumu ya maji umo umo. Ha, huyo mwanaume wako anaingia mwili mzima, kichwa, mikono na miguu yote. Hatukuelewi mtoto, imekuwa kuwaje mpaka umeharibika hivyo? Hujazaa hata mtoto mmoja hapo ulipo umeharibika hivyo, umekuja kutuharibia mpaka wanaume zetu sasa hivi. Ndugu yangu, ukilala chali imenywea, ukisema ulale ubinuke ubongoke imenywea, ukilala ubavu mama imenywea. Wanaume nguvu za kiume hawana toka muda mrefu. Sasa hivi kila mama unapokaa na kumbuka ile video aloiona mama, basi ndio inazidi kunywea kabisa. Mtoto umeharibika, kumekuwa kama zile nyumba zilizotelekezwa enzi za ukoloni. Mtoto umekuwa kama vile visima vya kijiji. Mtoto umekuwa umeoza kiasi hicho. Ah, mtoto tafadhali we, tafadhali jamani, kaeni chini na watoto zenu tafadhali. Ah, ndio maana wanaume wengi sasa hivi wanataka njia ya vumbi.